السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na hali namna ilivyo ya mvua ambayo kwamba imeleta baadhi ya mitihani kwa wengine, lakini haijakuwa ni sababu ya kutuzuia sisi kukutana mahali hapa kwa ajili ya kutekeleza mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameukirimu umma huu kwa baadhi ya mambo ambayo hakuyakirimu nayo umma wengine. Vile vile kuna mambo ambayo ameyapunguza katika umma huu, mambo ambayo hakuyapunguza katika umma zingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu, anaishi sana katika umma wangu ni baina ya 60 mpaka 70. Ummati wangu wengi watakufa katika umri huo, ndio mwingi kwao. Wakati ukiangalia umma zilizopita walikuwa wakipewa umri mwingi mwingi mwingi, mtu akiishi miaka 900 na miaka 1000, lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupunguzia. Sasa kutupunguzia katika umri, kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu akatuwekea, mambo ambayo wengine hawakuwekewa. Tukawekewa kuna mambo madogo ukiyafanya utapata thawabu kubwa, kwa sababu kwa uchache wa umri wako hauwezi kupata muda wa kufanya mambo mengi kama wale waliopewa umri mrefu. Wewe umepewa umri mfupi, lakini umewekewa mambo machache yenye thawabu nyingi, tofauti na wale walipewa umri mrefu lakini na mambo yao ya kufanya pia yalikuwa mengi, hawakuwa na matendo machache yanayowapa thawabu nyingi, hawakuwa na masala kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametukirimu kwa namna hiyo, na ndio maana katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha kwamba kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anapowalipa atawalipa mara mbili. Kuna watu jambo lile ambalo tutalizungumza wanapolifanya, Mwenyezi Mungu katika kuwalipa kwake atawalipa mara mbili, na hawa ndio ambao leo twataka tuwazungumze, Ni kina nani ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa mara mbili? Katika watu hawa ambao Mwenyezi Mungu yuwalipa mara mbili, kwanza kabisa ni al-anbiya, manabii wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapowalipa huwalipa ujira mara mbili, ama huwalipa thawabu mara mbili. Hili la manabii kulipwa manabii mara mbili ni kwa sababu ya cheo chao na kwa sababu ya mitihani ambayo waipitia hapa ulimwenguni. Nenda ukaisikize hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema huyu sahaba, dakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja niliingia kwa mtumi sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yu'ak, na siku hiyo mtumi alikuwa ameshikwa na homa. Anasema famasistuhu, nikamgusa bwana mtumi. Na ukimgusa mwenye homa tayari utajua huyu ana homa. Asema nikamgusa bwana mtumi, nikamjua ana homa, nikamwambia innaka latu'aku wa'kan shadida ya Rasulallah, wewe wapigwa na homa kali. Mtume alimjibu maneno haya, alimwambia ajal, ni kweli napatwa na homa kali. Kama yu'aku rajulani minkum, homa inaonipata mimi ni sawa na homa inayowapata watu wawili katika nyinyi. Yeni homa ikimpata mtume wa Mwenyezi Mungu si sawa na mimi na wewe. Kwetu sisi homa ishikayo watu wawili ndio hiyo inaomshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule sahaba akamwambia Mtume, laka ajrani, ikiwa washikwa na homa ya watu wawili ina maana walipwa thawabu mara mbili. Mtume akamwambia inna kadhalik, alimwambia naam, ndiyo mimi Mwenyezi Mungu yuanilipa thawabu mara mbili. Katika riwaya nyingine Mtume akasema inna kadhalika yudha'afu lana albala'u wa yudha'afu lana alajr, sisi manabii tuko hivyo, mitihani tukipewa inakuwa double, lakini pia thawabu tukipewa zinakuwa double, tunalipwa thawabu mara mbili. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao tukizungumza hawa Mwenyezi Mungu huwalipa thawabu mara mbili, wa kwanza kabisa ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuamlipa mara mbili kwa sababu ya cheo chake na ule mtihani ambao Mwenyezi Mungu amempa. Sampuli ya pili ya watu ambao Mwenyezi Mungu akiwalipa huwalipa mara mbili thawabu zao ni wale wanaoitwa mu'minu ahli alkitab. Wale ahlul kitab wanapoamini, Mayahudi na Manaswara waamue kuacha uyahudi wao na unaswara wao, wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wao pia Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao mara ngapi? Mara mbili. Na jambo hili liko kwao peke yao, sio kwa sampuli nyingine za makafiri. Zile sampuli nyingine za wale ambao hawajamwamini Mwenyezi Mungu, wakimwamini wakawa Waislamu watalipwa mara moja tu ile ya kuamini, lakini hawa ahlul kitab wakiamini Mwenyezi Mungu atawalipa mara mbili kwa ushahidi wa Qur'ani katika Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha yutla alaihim, na wanaposomewa juu yao, wanaposomewa Qur'ani, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu wale ahlul kitab, qalu, huwa wakisema amanna bihi, hii Qur'ani sisi tushaiamini, innahu alhaqqu min rabbina, Qur'ani hii ni haki inayotoka kwa Mola wetu. Wao ni watu wa kitabu. Sasa wasomewa Qur'an, wakisomewa jambo la kwanza wanasema sisi Qur'ani twaiamini bwana, Hii Qur'ani ni haki kutoka kwa Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, sisi kabla ya kusomewa hii Qur'ani tulikuwa tayari sisi ni Waislamu. Yani twafuata ile mafunzo ya manabii wale waliopewa kitabu, twafuata yale mafunzo sahihi waliokuja nayo. Kwa hiyo kabla ya hapo sisi ni Waislamu, na leo mumetusomea hii Qur'ani, sisi ndiyo tuamini kabisa. Tangu mwanzo sisi tulikuwa tushaamini. Mwenyezi Mungu ameendelea kwa kusema hivi, ulaika yu'tauna ajrahum marratain, hao ahlul kitab watapewa ujira wao mara ngapi? Mara mbili. Kwanza kule kumwamini ule nabii aliyepita, pili kuwachana na yale na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo sampuli ya pili ya watu ambao Mwenyezi Mungu atawalipa mara mbili ni ahlul kitab wanapoingia katika Uislamu. Ule sahaba mmoja anasema, ilipofika siku ya Fathu Makka, mimi niko chini ya mnyama wa Mtume, yani Mtume amepanda mnyama wake, yeye yuko hapa chini. Anasema nilimsikia Mtume siku hiyo akisema maneno mazuri sana. Maneno gani? Katika maneno Mtume aliyosema ni haya, hayo maneno mazuri. Alisema hivi, man aslama min ahli alkitabain, yoyote atakaislimu kutokana na watu wa vitabu viwili, yani Mayahudi na Manasara, watu wa Taurat na Injil, yoyote atakaislimu katika watu wa hivi vitabu viwili, falahu ajruhu marratain, Mwenyezi Mungu atampa ujira wake mara ngapi? Mara mbili. Anasema niko chini ya mnyama wa Mtumi siku ya Fathu Makka, Mtumi akazungumza maneno mengi mazuri. Katika maneno mazuri aliyoyasema ni haya: yoyote atakayesilimu katika watu wa vitabu viwili, Mwenyezi Mungu wakati wa kumlipa thawabu zake atamlipa mara ngapi? Mara mbili. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiandika barua ziwaendee wafalme kuwaita katika Uislamu, Mtume aliamrisha kuandikwe barua iende kwa kiongozi huyu, iende kwa kiongozi yule, iende kwa kiongozi yule, yawaambia njooni muingie katika Uislamu. Sasa barua aliyoituma kwa Kaisar, ambaye Kaisar alikuwa ndio mfalme wa Warom, ndio kiongozi wa Rum, Mtume katika maneno ambayo aliamrisha yaandikwe yalikuwa ni haya. Alimwambia, fa inni ad'uka ila alislam, mimi nakuita na nakulingania njoo uingie katika Uislamu. Sikiza maneno ya Mtume mwisho alimwambia aslim taslam, silimu ndio utasalimika. Yu'tika Allahu ajraka marratain, ukisilimu Mwenyezi Mungu atakulipa ujira wako mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo kuna watu ambao tumefundishwa katika sheria kwamba wakati wa kulipwa thawabu hulipwa mara mbili. Wa kwanza ni manabii, wa pili ni yoyote atakayeamini akaingia katika Uislamu na ilhali yeye ni katika ahlul kitab, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu zake mara mbili. Sampuli ya tatu ambao wakati wa kulipwa wanalipwa mara mbili ni mtu yoyote katika sisi ambaye yuwaisoma Qur'an, lakini Qur'ani kwake yeye ni nzito, ubongo wake katika kuishika, kuihifadhi, kuifahamu ni mzito, lakini kile kitendo cha yeye kuwa mzito hakijasababisha aiwache, bado yuang'ang'ana hivyo hivyo, ingawaja kwake ni nzito. Huyu naye wakati wa kulipwa atalipwa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Na huyu ametajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume ametuhimiza kwamba tupende kuisoma Qur'ani na ametutahadharisha kukimbia kuisoma Qur'ani. Muislamu atakiwa awe na muda wa kusoma Qur'ani kwa uchache. Kila unapoingia msikitini wasubiri swala, basi uwe japo dakika 2-3 umefungua Qur'ani ukasoma, hata kama ni aya 5, hata kama ni kurasa moja, kuliko kukosa kabisa. Sasa Mtume ametuhimiza Qur'ani tuisome. Katika jumla ya kutuhimiza ndiyo maneno haya akatuambia, ili yule ambaye kwake ni nzito pia asiache, aendelee, Mwenyezi Mungu atamlipa mara mbili. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema hivi: almahiru bilquran, yule hodari kwa Qur'an, hodari wa kuisoma, hodari wa kuihifadhi, hodari wa kuitekeleza. Almahiru bilquran, yule ambaye ni mwerevu, ni hodari kwa hii ni Qur'ani. Ma'a safarati alkirami albarara, atakuwa pamoja na manabii watukufu ambao ni wema. Ama tafsiri nyingine, atakuwa pamoja na malaika watukufu ambao ni wema. Wa kwanza huu, yoyote ambaye yeye kwenye Qur'ani ni hodari, basi atawekwa pamoja na malaika ambao ni wema, ambao ni watukufu. Mtume akaendelea, walladhi yaqra'u alqur'ana, na yule ambaye yuwaisoma Qur'ani, wayatata'ta'u fihi, na yuwasumbuka, kwa Kiswahili chetu yuwataataa ndani ya ile Qur'ani, yeye yuwang'ang'ana kuihifadhi, zamruka maskini. Yaani mambo tumeyaona tulipokuwa tukisoma. Kuna baadhi ya watu ataketi msikitini yuwahifadhi aya 5 za Qur'an, ataketi kuanzia baada al-asri yuwahifadhi aya 5, baada al-maghrib bado yuko hizo hizo aya 5, baada al-isha yuko hizo hizo aya 5. Atahifadhi mpaka atakwenda kulala saa 5 za usiku, ataamka adhana ya kwanza bado yahifadhi hizo hizo aya 5 mpaka kutaswaliwa salatul fajri. Utafika wakati wa masomo tuliokuwa tukisomeshwa alfajiri, bado aya 5 hazijaketi hapa. Ukienda ukiziangalia aya 5 zenyewe, wala usifikiri labda ni aya 5 ambazo ni nyingi, sijui idha tadayantum aya moja kurasa nzima. La, ukiziangalia aya 5 zenyewe nusu kurasa hazifiki, lakini ameng'ang'ana kuanzia jana baada al-asri mpaka siku ya pili alfajiri, yuko na masaf, yuwajitahidi kuzishika, lakini wapi? Wakati huo huo kuna mwingine sasa yushika ule msaafu namna hii kwa dakika 5 tayari ashazihifadhi aya zaidi ya 5. Yushika msaafu kwa dakika 10 tayari kurasa nzima ashainwa, iko hapa ndani ya ubongo wake, amehifadhi haraka. Sasa Mtume awazungumzia hawa ambao katika Qur'ani wanataataa, hawa ambao ni wazito hawa. Mtume asema yule ambaye yuwaisoma Qur'ani na yuwasumbuka ndani yake, wa huwa alaihi shaqun, Qur'ani kwake ni nzito, yuwajaribu lakini Qur'ani kwake ni nzito. Mtume asema lahu ajran, huyu wakati wa kulipwa atalipwa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Mwenyezi Mungu atamlipa mara mbili. Ingawaja wanazuoni wamesisitiza kwamba kipande hichi cha kwamba atalipwa mara mbili hakina ishara wala dalili wala hakina hoja kwamba yeye ndio amempita yule hodari wa Qur'an. Atampita vipi yule wakati yule yuifahamu, yuaitendea kazi, na tumeambiwa atakuwa pamoja na malaika wema? Bila shaka huyu atalipwa mara mbili, lakini yule kwa namna yoyote atakuwa amemzidi huyu. Lakini hadithi imetuambia kwamba atalipwa mara ngapi? Mara mbili. Sasa yule ambaye kwake Qur'ani inamuia uzito, yuang'ang'ana yuang'ang'ana, lakini bado ulimi wake na Qur'ani zinakataana, bado Mtume yuamwambia endelea kung'ang'ana hivyo hivyo, Ujue wakati wa kulipwa Mwenyezi Mungu atakulipa mara ngapi? Mara mbili. Usiseme kwamba nimejaribu nimejaribu Qur'ani mimi si yakataa katika ulimi wangu sisomi tena. Isome na utakwenda kufurahi wakati wa kulipwa. Ingawaja baadhi ya watu kule Qur'ani kukataa ndimi zao, sababu huwa wao wenyewe. Kuna watu Qur'ani imemkataa kwa sababu zake yeye mwenyewe binafsi. Qur'ani ikamwambia mimi siwezi kuja hapo. Kuna baadhi ya watu wamejifundisha urongo, wakausema urongo, wakauvaa urongo, mpaka wakionekana kumeonekana urongo, wakiondoka urongo umeondoka. Yani warongo kweli kweli. Sasa katika urongo wa namna hiyo, wewe ukija kumekuja urongo, ukienda kumeenda urongo, wataka maneno ya Mwenyezi Mungu yapate njia gani ya kuingia katika ulimi wako? Ndio pale utaona wang'ang'ana, haitaki wang'ang'ana. Kumbe kwanza usafishe ulimi wako, ondoa sifa ya urongo, kisha alafu uone utakapojipamba na sifa njema, ukawa una maneno mazuri ya ukweli, uone namna gani Qur'ani ile itakuwa laini kwako. Lakini yote kwa yote ni kwamba Mtume ametuambia yule ambaye kwake ni mzito, siku ya kulipwa atalipwa ujira mara ngapi? Mara mbili. Huu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ambaye Mtume ametufundisha kwamba wakati wa kulipwa atalipwa thawabu mara mbili ni mtu yoyote ambaye anapotoa sadaka, huwa sadaka ile yuwaitoa kwa jamaa zake, yuwaitoa kwa wahitaji, yuwaitoa kwa mafukara, lakini wale wa jamaa zake, huyu alipwa mara mbili. Yaani umetoa sadaka, lakini kabla ya kwenda nje umeangalia ndani katika familia, ndani katika jamaa, ni nani ambaye ni mhitaji zaidi. Ile sadaka ukaipeleka kwa mtu katika jamaa ina thawabu kuliko kuipeleka kwa mtu ambaye si katika jamaa. Kuna baadhi ya watu wanapopata mamlaka, vyeo na nafasi nzuri nzuri za kimaisha, wanapoinua wenzao wainuke kimaisha, huwa hawazikumbuki familia zao. Kitu cha kwanza wanachoangalia wao ni marafiki, sijui na watu gani watu gani. Mtu katika jamaa zake hakuna. Hizo unazowapatia wale thawabu zinayo, lakini moja, pale unapopeana kwa mtu ambaye ni katika familia na ni katika jamaa, thawabu ziko na ni ngapi? Ni mbili. Na haya utayapata katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku moja mwanamke aliyekuwa akiitwa Zainab, ambaye huyo mwanamke alikuwa ni mke wa Abdullah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume. Huyo mwanamke alimuuliza Sayyidina Bilal, akamwambia, nakutuma nenda ukaniulizie kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, nikitoa mimi, nikitoa changu nikawapatia wale walioko nyumbani, nikawapatia mayatima ambao wako nyumbani pale, twawaangalia mayatima wa karibu na wale watu ambao tuna ujamaa mimi na wao, je, Mwenyezi Mungu atanilipa? Kaniulizie hili swali kwa Mtume. Bilal alipokwenda kumuuliza Mtume, Mtume akamwambia nenda akamwambie laha ajrani, atalipwa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Ajrul qaraba, thawabu ya kwanza ni ile ya ujamaa kwamba ameunga jamaa zake, silatur rahim, na ya pili ajru sadaqa, atapata kwa sababu ile ni sadaka. Kwa hiyo anayepeana, lakini kwanza akawakumbuka wale walioko jamaa za karibu, akaunga uzao, huyu wakati wa kulipwa huwa ilipo mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo sadaka toa, sadaka peana, lakini angalia kwanza pale karibu nani ambaye wewe watakaniwa umkumbuke. Usiende nje wakati ndani kwako wahitaji wako. Na ndio tukaambiwa katika hadithi nyingine, as-sadaqatu ala al-aqaribi sadaqatun wasilatun, sadaka unapoitoa kuwapatia jamaa zako wa karibu ina mambo mawili, ni sadaka na pia umeunga uzao. Kwa hiyo wakati wa kulipwa, bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipa mara mbili, kama namna tulivyoisoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sampuli ya tano ambao wakati wa kulipwa watalipwa mara mbili ni wale watu ambao atafanya afanyavyo, lakini swalatul asri ataiswali kwa jamaa msikitini. Yani hata ukampa shughuli gani, swalatul asri ataiswali msikitini tu kwa jamaa. Hata akawa na kitu gani, alasiri ataiswali kwa jamaa tu msikitini. Sasa ile alasiri ile wakati wa kulipwa thawabu za kuiswali atalipwa thawabu ngapi? Mbili za kuiswali ile alasiri kwa jamaa msikitini, atalipwa mara mbili. Na haya nao pia ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kwamba siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha watu swala ya alasiri sehemu iliyokuwa ikiitwa Al-Mukhammas. Ni sehemu ambayo ni njiani kuelekea mji wa Makka. Mtume aliwaswalisha maswahaba swalatul asri hapo mahali. Baada ya swala Mtume alisema hivi, inna hadhihi sala, hii swala hii, uridat ala man kana qablakum, walipewa wale waliokuwa kabla yenu, waliopita zamani, walipewa swala ya alasiri waiswali. Fadayauha, Mtume asema wakaipuuza. Anayejisikia yuwaswali, asiyejisikia haswali. Mtu yuiswali leo, kesho haiswali, ndio kuipuuza huko, wakaipuuzilia mbali. Mtume akasema faman hafadha alaiha, basi yoyote atakayedumu nayo akaishika vizuri, ikawa alasiri haimpiti kwa jamaa msikitini, Mtume asema kana lahu ajruhu marratain, mtu huyo itakuwa ana malipo yake mara ngapi? Mara mbili, kule kudumu kuiswali salatul asri msikitini kwa jamaa. Swala ambayo kwa wengi katika sisi huwa ni nzito. Ukisharudi zako nyumbani mwenyewe pale adhuhuri, ukaekewa chakula chako kitamu, ukapiga chakula chako ukamaliza, huwa sasa tumbo likishiba, viungo vasikia njaa, vatafuta mahali pazuri kwanza vipumzike, vilale. Huwa hufai wewe, huna bao, ukila mpaka ulale. Ukilala saa 11 stage ya kwanza, alasiri wewe milele umekuwa huipati thawabu hizi za kukimbia za kukimbia za kukimbia. Umri wako wote wapotea katika kulala, na ilhali utakufa ukalale vizuri. Sasa Mtume ya kufungua macho, usikubali kupite. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja alasiri peke yake, ametuambia hafidhu ala salawat wasalatil wusta waqumu lillahi qanitin, dumuni na swala, swala zishikeni vizuri, hafidhu ala salawat, musizipuuze. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wasalatil wusta, hizi swala ziswalini vizuri, na swala ya kati na kati. Swala ya kati na kati ni swala gani? Alasiri ndio ambayo iko katikati. Una asubuhi na dhuhuri, alasiri iko katikati, kisha una magharibi na isha. Alasiri iko hapo, Mwenyezi Mungu ameitaja. Alipotaja hafidhu ala salawat, ilikuwa tayari swala zote zishaingia hapo. Dumuni katika swala, alasiri nao pia swala, lakini Mwenyezi Mungu akaitaja kando, wasalatil wusta, na swala ya kati na kati. Bimaana hii hakikisha haikuruki zaidi, waipata kwa jamaa. Na huku kwingine Mtume ametuambia utalipwa malipo yako mara ngapi? Mara mbili unapoiswali kwa jamaa. Mtu wa sita ambaye wakati wa kulipwa atalipwa mara mbili ni mtu yoyote ambaye amekwenda katika jeneza akaiswalia akaifuata mpaka ikazikwa, ndio akaenda zake. Huyu naye wakati wa kulipwa Mwenyezi Mungu atamlipa mara ngapi? Mara mbili. Pale unapojua kuna mwenzetu ametangulia mbele za haki pale, na kwenye jeneza msikitini kuiswalia ukawa huko, iliposindikizwa mpaka maziarani ukawa huko, Ilipoanza kuwekwa mchangani mpaka ikafukiwa huko mpaka ikamalizika, wakati wa kulipa utalipa mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliyotufundisha mambo haya. Mtume atuambia maneno haya, man ittabaa janazatan, yoyote ambaye atafuata janaza, man ittabaa janazata muslim, atakayefuata jeneza ya Muislamu, imanan wahtisaba, kwa sababu ana iman na yuatarajia thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, akaifuata ile jeneza. Jambo la kwanza ameifuata. Wakana maahu, na akawa yuko kwenye hiyo jeneza, hatta yusalla alaiha. Wakana maahu hatta yusalla alaiha, akawa yuko hapo kwenye huyo maiti mpaka jeneza ikaswaliwa, hajaondoka, alikuweko mpaka sasa imeswaliwa. Wayufragha min dafniha, hakuondoka mpaka ikazikwa, kukamalizika maziko. Mtume asema fa innahu yarji'u min al-ajri biqiratain, mtu huyu ataregea na malipo yake qirati mbili. Ataregea na malipo yake qirati ngapi? Mbili. Qirati Mtume akaitaja kullu qiratin mithlu Uhud, kila qirati moja ni sawa na jabali la Uhud. Kwa waliokwenda Makka walijua jabali la Uhud ni kubwa namna gani. Sasa kila qirati moja ukubwa wake ni sawa na jabali la Uhud. Qirat ni thawabu zikusanywe, zijazwe, zijazwe mpaka zifikie sawa na jabali. Hivyo zilivyojaa ndio huitwa qirati moja. Jaza tena, jaza thawabu, jaza thawabu mpaka ziwe sawa na jabali la pili. Hiyo ndio itaitwa qiratu ya ngapi sasa? Ya pili. Sasa Mtume hakukuacha wewe uwe wa imagine hilo huo mlima uko vipi, isijekani mlima tu kiasi. Mtume akujulisha kabisa qiratu moja hapo ukubwa wake namna gani. Huo mlima tunaousema ni sawa na jabali la Uhud. Lile jabali la Uhud ligeuze liwe ni thawabu, alafu sasa yaweke mawili. Hayo ndo utakayopewa endapo utakuweko kwenye jeneza mpaka iende ikazikwe. Utalipwa sawa na jabali la Uhud, lakini sasa ni thawabu na ni majabali mawili, ndio qirati mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman salla alaiha, na yoyote atakayeiswalia ile jeneza, thumma rajaa qabla an tudfan, akaenda zake kupumzika, hakwenda kuzika, ankuja msikitini tukaswalia jeneza, wakati yatolewa yapelekwa maziarani, yeye huyo akaenda zake nyumbani, hakuifuata ende ikazikwe. Mtume asema fa innahu yarji'u biqirat, mtu huyu atarejea na qirati hii moja tu. Kwa hiyo anayepata nyingi ni yule aliyeiswalia akaifuata ikazikwa ikamalizika, huyu ndio ambaye atalipwa qirati mbili. Yule aliyeswalia peke yake akaenda zake hakwenda kuzika, huyu atalipwa qirati hii qirati moja. Hawa ndugu zangu si wote, hawa tuliowataja si wote ambao Mwenyezi Mungu anapowalipa huwalipa mara ngapi? Mara mbili. Si wote, wako takriban sampuli 10 ambao wanapofanya mambo mema Mwenyezi Mungu huwalipa mara mbili, akiwemo kadhi ama yoyote mwenye kutoa hukumu ama yoyote mwenye kufanya ijtihad akajitahidi katika masala akapata, atalipwa mara mbili, akikosa atalipwa mara moja, na wengineo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi zake. Lengo la kutaja masala haya leo ni kwa sababu kuna mambo madogo madogo ambayo wakati mwingine mtu huyapuuza, na sababu ya kuyapuuza ni kuwa hajui uzito wake na thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi sio kwamba hatutoi sadaka, lakini labda mtu akitoa huona kumpa wakando ni bora kuliko kumpatia wakaribu. Mtume akujulisha wakando thawabu ziko, lakini wakaribu ni mbili thawabu zake. Labda twajua sisi kwamba mtu yoyote anayeswali atalipwa, lakini Mtume akujulisha kwamba ukiswali swalatul asri ukawa huikosi kwa jamaa, wakati wa kulipwa utalipwa mara ngapi?
Mara mbili. Lengo la haya ni kusudi tupate kuzidisha bidii zetu katika kutenda mambo mema, ili wakati tukienda kupata thawabu zetu twende tukazipate ziko double. Mwenyezi Mungu ametulipa mara mbili. Tumeishi umri mfupi, lakini tumekwenda tukalipa thawabu nyingi. Umeishi miaka kidogo, lakini mema yako umekwenda kuyapata mbele ya Mwenyezi Mungu ni mengi kabisa, ambayo hayaendani na umri ulioishi wewe hapa ulimwenguni. Inshallah, kwa haya tuliyozungumza, ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Allahu tabaraka wa taala, na ikiwa kuna mahali hapa kukaa vizuri, hiyo ni yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.